Okay, tunaye MC Pilipili, mchekeshaji Pilipili kama unavyomjua. Pilipili, mambo ni aje?
Bwana poa, mambo vipi?
Safi, tumeona leo harakati nyingi sana. Na kwanza tukaekae mbalimbali kidogo. Tahadhari ni muhimu.
Bwana Nonga.
Hapana bwana, tukaekae mbali mbali kidogo. Mambo ni aje?
Bwana poa mzee, mambo yanaendaje?
Safi, naona umechukua tahadhari sana kuhusiana na corona.
Yeah.
Eh? Kwa nini umeamua?
Yes. Bwana, jambo la kwanza la kuchukua tahadhari kuhusiana na corona ni kwa sababu ya nchi yangu. Nchi yangu ya Tanzania inajengwa na mimi. Na hilo nataka watu wote waweze kuliweka moyoni, kwa sababu kama hata hamna kitu unachokifanya, kuna vitu ambavyo unanunua ambavyo watu wanalipa kodi alafu unajenga. Ndio maana nchi hii sio sahihi kusema tu kwamba inajengwa na Mheshimiwa Magufuli, rais wetu. Rais wetu anatuongoza sisi. Sisi tutakapopoteza maisha, nchi itapunguza nguvu kazi ya taifa. Kwa hivyo najikinga hivi kwanza kwa sababu ya maisha yangu, lakini maisha yangu yanatengeneza nchi. Yep.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hii ni harakati ambayo umekuwa ukianzisha kuzunguka mitaani, kuzungumza na watu na nini.
Yes, yes. Yeah, yeah, yeah. Na sasa hivi ni kwa sababu tu kwa sababu ya janga hili la corona siwezi kupata watu wengi kukaa nao kuzungumza nao, lakini najitahidi kupitia hata vyombo vya habari kama hivi Bongo 5 na wengineo kuzungumza na kila ambaye ananisikiliza ajue ya kwamba yeye ndiye askari wa kwanza wa kujikinga na corona au kuisaidia Tanzania na corona. Mtu yeyote asiseme tunapofikiria kuhusu corona askari wa kwanza ni mama yetu Ummy Mwalimu kwa sababu yupo Wizara ya Afya ndio waziri. Hapana. Mtu wa kwanza kuilinda Tanzania na corona ni wewe. Na wewe, jambo la kwanza, mtu wa kwanza kumlinda ili corona isifikie watu wengine ni kujilinda wewe mwenyewe. Be care. Si unanielewa? Kutana na mtu fanya hivi, au kama alivyosema anko wetu Polepole wa Chama chetu cha Mapinduzi, fanya hivi, umeona, very nice. Nawa mikono yako vizuri, umeona, unapotaka kupiga chafya au kukohoa ukatumia kitambaa, usitumie kitambaa. Ukitumia kitambaa ujue unawapa lifti virusi wa corona, kwa sababu kufanya cha ukawachukua ukawaweka mfukoni, unaendelea kutembea, unasikia la, unatoa tena, unafanya cha, unaweka mfukoni, unatembea. Tunasema unapotaka kupiga chafya au una kikohozi, tafadhali tumia vitambaa, tumia tishu. Unapopiga tishu cha, tupa. Piga tishu cha, tupa. Umeona, unaenda vizuri. Lakini pia hata unapotumia maski ukaivaa, wakati mwingine lazima kujua pia corona haiambukizwi kwa mfumo wa hewa. Inaambukizwa kwa majimaji, kwa sababu virusi wapo kwenye majimaji. Kwa hiyo kwenye sehemu ambazo ziko wazi, unaponawa hakikisha kwamba ujigusi katika ulimi, katika pua, katika macho, kwa sababu hiyo ni milango moja kati ya milango muhimu ambayo inaingiza corona ama virusi hivyo ndani. Kutekea kwenye kitu kama hicho ambacho ni kitu cha muhimu sana sana sana. Kwa hiyo nawa, alafu ji isolate. Yaani wewe ndio jitenge na mikusanyiko ya watu. Hata kama shughuli zako ziko hivyo, badilisha aina yako ya maisha kwa muda huu mchache ili uokoe maisha yako. Unapofanya hivyo unajiokoa wewe mwenyewe. Utakaposema bwana ajali kazini, wewe ndio wa kwanza kufa ujue. Wewe ndio wa kwanza. Na katika maisha yetu ya sasa unaishi kwa tabu ndio, lakini unaishi kuliko kuondoka, unaowaacha wataishi kwa tabu zaidi. Kwa hiyo tafadhali kila Mtanzania ambaye ananisikiliza ajue yeye ndio askari wa kwanza kupambana na corona. Na katika mapambano haya hayana ukabila, hayana utaifa, hayana uchama, hayana ufanyakazi wa sehemu. Wewe sema bwana hiyo ni kazi ya wafanyakazi wa serikali bwana, au hiyo ni kazi bwana ya watu wa chama tawala bwana, au hiyo ni kazi ya watu gani? Hapana, hii ni kazi yako wewe kama Mtanzania na mzalendo. Basi kila anayefariki ni ndugu yako ambaye kwa namna moja ama nyingine anahusika na wewe. Useme hata kwamba unajua kuna watu wengine wanasema bwana hiyo corona bwana ugonjwa wa watu wenye passport, ugonjwa wa wasomi bwana. Mimi utakuja kwangu passport iko wapi? Hapana. Ungesema na sisi ni watu wa kipindupindu bwana. Mimi na UTI miezi 4. Corona nini bwana? Bwana utaondoka. Corona inawagusa wazungu inawaondoa bwana. Sasa wewe mwenzangu na mimi tena unanilie. Mbona tafadhali nawa mikono, kinga ni bora sana kuliko tiba. Uende kwa si karantini, tafadhali. Nawa mikono yako vizuri, jiweke safi, uweke poa, kwa sababu corona imeathiri hata watu ambao hatujapata ugonjwa.
Na ndio maana mimi ni mmoja kati ya watu waathirika wa corona. Nilikuwa nimepanga kufanya show kubwa sana ya comedy ya ucheshi kupata kutokea Afrika ya Mashariki. One of the very big concert ya comedy nilikuwa nataka nifanye Tanzania siku ya Pasaka, na tulikuwa tumeshapata jina inaitwa East African Comedy Night, cheko la sikukuu, na tulikuwa tumeshapata wadau ambao wanasema tutasimama na wewe, watu kama watu wa Asas, umeona Asas Dairies wa maziwa ya Asas, na mimi ni balozi wa Asas, wengi wanajua, ukasema tutasimama na wewe. Watu wa Jambo Food Product, kampuni ya energy drink na juice na soda kutoka Shinyanga, watu wa Baraza la Sanaa la Taifa, si unanielewa, watu ndugu zetu wa Precision na wengineo walisema bwana, tutasimama na wewe uweze kufanikisha hichi kitu. Lakini na tayari tulikuwa tumeshaingiza gharama za hapa na pale, tumeshaenda kwa watu hapa na pale, na hao wasanii wakubwa wa comedy wa barani Afrika wameshakubali, na watu wengi walikuwa wameshaanza kuisubiri kwa hamu show hii kubwa ya comedy kupata kutokea katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini juzi tumemsikia Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye amezungumza kwamba kama taifa linazuia mikusanyiko ili kujikinga na corona. Yes, kwa hiyo tayari hatuwezi kufanya tena show kwa sababu ilikuwa hiyo Pasaka tu tarehe 12 mwezi ujao. Hatuwezi kuifanya, lakini pia hatuwezi kuifanya pia kwa sababu ilikuwa tukitoka hapo tunaenda kufanya Mtwara. Hatuwezi kuifanya. Kwa hiyo tayari tumeshapata athari, tumeshaingia gharama. Lakini gharama ambayo tumeingia haina thamani kama yalivyo maisha ya watu, maisha ya Watanzania wenzetu. Na ndiyo maana mimi mwenyewe kwa kushirikiana na Jambo Food Product, kushirikiana na ndugu zangu wa Asas, kushirikiana na Baraza la Sanaa BASATA, nimeamua kwamba nitasimama mstari wa mbele kuambia followers wangu, kuambia mafans wangu, kuambia Watanzania wenzangu namna nzuri ya kujikinga na ugonjwa wa corona, ili baada ya ili jambo kupita tupate watu wa kuwachekesha. Maana sisi mfano si wasanii, mtu anayefanya movie, mtu anayeigiza, mtu anayeimba, mtu anayerapu, haurapu kwa ajili ya mbuzi, haurapu kwa ajili ya ng'ombe, haurapu kwa ajili ya kuku, tunarapu kwa ajili ya binadamu wenzetu. Watakapofariki wote baada ya corona, tutamchekesha nani? Ndio maana hawa wakiendelea kubaki hai ni kwa faida yetu sisi wenyewe. Hata ndugu zetu wengine ambao wanauza hizi mask, wanauza sanitizer, wanauza gloves, wako watu ambao wameweka bei za juu. Gloves, Wapige hela.
Piga hela.
Sasa unapopiga hela, ugonjwa huu unapotukuta sisi tulio hatuna kitu, tulio wanyonge, ukaja ukapiga hela, ukaweka ya kwamba hela ya juu, mtu akakosa hela hiyo kwa sababu yako, akafariki, akapoteza maisha yake, mimi na uhakika damu yake itakulilia wewe na mtaji wako ulio nao. Lakini utakapomsaidia huyu mtu leo, kesho atapata UTI, atakuja kununua dawa. Kesho kutwa atapata malaria, atakuja kununua dawa. Umeona, kesho kutwa anavyoendelea pia atapata hata kipindupindu aje kununua dawa. Kwa hiyo muendelee awe hai katika hili janga, tafadhali kila mmoja asimame. Mtu wa kwanza asimame ni yeye. Useme bwana, hiyo ugonjwa wenye nchi ndio wasimame wenyewe, chama tawala bwana. Au CCM wasimame wenyewe bwana. Au watu wa serikali ndio wasimame wenyewe. Au kwamba hilo ni jambo la kwanza asimame mwenyewe Mheshimiwa Rais bwana. Hili ni jambo la kila Mtanzania. Kila Mtanzania asimame. Na hata mtu useme, unajua wapo watu wengine wanasema bwana, huo ugonjwa umepata ndio Mzanzibari, lakini sio Sheikh Mohammed Mzanzibari ila Mjerumani. Huyu Mjerumani aliyoko Zanzibar anaweza akawa amewekeza na ameajiri Watanzania walio wengi.